Kwa jina naitwa Josia Steven, ni mwalimu wa mpira, nimefundisha Mbeya City na sasa ninafundisha Serengeti Boys under 16. Kwa muda mrefu tumemisi burudani au kuwepo kwa michezo kama hivi, lakini kitendo cha mpira kurudi, rais kuruhusu michezo kinaleta hamasa na kama unavyoona watu wamekuwa na mwitikio mzuri kwenye mechi kama hii. Lakini pia sio tu mechi kama hii ya Mbeya City na Simba, ukiangalia kwenye mechi zingine pia kumekuwa na mwitikio mkubwa. Utaratibu ambao Wizara ya Afya umeweka, ukiangalia halmashauri walivyojiandaa kwa ajili ya mechi hii ya Simba na mechi zingine ni mzuri, kwa sababu pale nje huwezi kuingia bila kunawa, lakini pia ni lazima uwe umevaa barakoa. Lakini humu ndani meneja wa uwanja ameweka mark ambazo kila mshabiki ni lazima akae 1 meter kwa kufuata kanuni na taratibu ambazo Wizara ya Afya imeweka. Kwa hiyo utaratibu ni mzuri, na kizuri zaidi ni kwamba humu ndani kuna matangazo yanayoendelea kwa ajili ya kuwaambia watu kuzingatia taratibu za afya ambazo wameambiwa watu wakae 1 meter. Kwa hiyo nadhani kwa utaratibu huu sisi kama watu wa Mbeya tunafurahi kwa maana ya kwamba watu wengi wataendelea kuenjoy mechi hizi. Nadhani watu wamekuwa na mwamko wa elimu ya kuelewa kwamba tunatakiwa kukaa kwa kufuata taratibu za Wizara ya Afya kama ambavyo wao wamesema, tukae 1 meter na tunawe na tutumie sanitizer, lakini pia watu wavae barakoa.
Ulikuwa kocha wa Mbeya City, leo ni kati ya Simba na Mbeya City. Mechi hii utaizungumziaje?
Ni mechi ngumu. Ni mechi ngumu kwa sababu Mbeya City anapambana kutoka kwenye nafasi aliyopo aweze kusogea akiepuka kushuka daraja. Lakini Simba ni mechi yake ngumu kwa sababu kwanza kwa miaka minne, miwili mitatu ya nyuma hakuwa na matokeo mazuri sana kwenye uwanja huu, hasa anapocheza na Mbeya City. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba yeye anatafuta kuongeza point ili aweze kutangaza ubingwa. Kwa hiyo ni mechi ngumu kwa pande zote mbili. Ingawa yeyote anaweza kupata matokeo kwa sababu mpira unakuwa na matokeo ya aina tatu: kufunga na kufungwa, lakini pia hata kutoa suluhu. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea kwenye mechi ya leo. Na ndio maana nasema mechi ya leo ni ngumu sana.
Kwa jina naitwa Admini Edward, mshabiki wa Mbeya City. Utaratibu uliowekwa naona ni mzuri kwa sababu unanawa nje na unaambiwa unapoingia kuna alama zimewekwa, inabidi ukae 1 meter. Na unaposema kwamba Simba kuingia Mbeya kwa timu kubwa, timu zilikuwa zimefungiwa hapo Mbeya, kwa mara kwanza Simba inafika Mbeya. Kwetu sisi tunasema asante kwa sababu timu yetu sisi kisisi tuna shida na bado tuna shida kubwa. Endapo wamekuja kwa wakati ambao tuna shida na wenyewe wana shida, ila wamekuja kwa mwenye shida zaidi. Tunachoomba, tunazihitaji pointi 3 muhimu. Tutasema yani sisi tutashukuru kwamba tutakapopata pointi 3 tutashukuru.
Naitwa Diva, Diva the Boss Lady, ni mtoto wa Mbeya. Nashukuru Mungu timu yetu imefika salama, tumeipokea kwa shangwe kama mnavyoona. Yaani leo Mbeya City wajipange, wanakula hizi 5. Pia katika swala la afya, serikali yetu iko vizuri sana. Unapoingia getini pale unanawa mikono kwa maji tiririka. Pia barakoa ni muhimu. Kama unavyoona barakoa tunazo, wote wanaoangalia hapa wamevaa barakoa. Leo ushindi kama kawaida 5.
Kwa jina naitwa Zaira Abraham aka Shalo, na mshabiki wa Mbeya City pure. Yaani iko damuni kabisa. Na mwitikio wa mashabiki kwa kifupi, kupitia game ya juzi iliyochezwa juzi kidogo imewavunja moyo watu, lakini bado kama sisi mashabiki hatukati tamaa na tuko pamoja na timu yetu na tuna hakika ushindi wa kwetu siku ya leo. Na tuko wengi sana na wengine wako nje kwa sababu tu ya shamra shamra zimezidi, kwa shamra shamra zimezidi nje, ila tunategemea mpaka saizi wanaweza kaja humu ndani, sio muda mrefu. Utaratibu wa uingiaji humu ndani kwa kifupi, wamefanya utaratibu mzuri sana. Cha kwanza kabisa unavyoingia ndani lazima upate sanitizer nje, upewe barakoa. Ukishanunua barakoa ndio unaruhusiwa kuingia ndani. Kwa hiyo utaratibu uko vizuri kama mnavyoona, mistari wamechora kwamba mita 1 tu mtu anaruhusiwa kuwa tofauti na mwenzako. Kwa hiyo hairuhusiwi kukaa mita 1 na mwenzako. Kwa kifupi utaratibu uko vizuri.
Kwa majina naitwa Kevin Mwiga, natokea TIA pale chuoni. Mimi ni shabiki wa Simba damdam. Kama unavyoniona hapa nipo na wanangu wa Simba, tunaliwakilisha chama letu. Lakini kama mnavyoona bango hili Ninakuja kuwahamasisha na kuwakumbusha wanasimba wote na wapenzi wa mpira kwamba corona bado ipo Tanzania na inaua. Kwa sisi watu kama wazalendo tunasaidia jamii kutambua huo umuhimu. Kiukweli nimejaribu kufuatilia katika uwanja huu wa Sokoine, pale nje tumenawa maji, kuna sanitizers zipo, maji kama kawa. Ukiangalia hapo wanasimba kidogo wamejaribu kufuata utaratibu wa kukaa kwenye social distance. Kwa sababu sisi ni wastaarabu, tunafuata utaratibu uliowekwa na waziri pamoja na wizara yote ya afya. Kwa nadhani amani ipo na corona kwetu haitapata nafasi. Mechi kama inavyojulikana, Simba tumekuja Mbeya kuchukua pointi 6 na hiyo pointi 3 zinaanza leo hapa kwa magoli 3. After then tunamsubiria Prison Jumapili, tunamaliza kazi, tunatangaza ubingwa. Kwa hiyo leo Mbeya City anakufa.
Manuel Tobias, mkazi wa Mbeya, natokea Sido. Mimi ni mshabiki wa Simba kindakindaki. Tawi langu liko Soweto. Kwa timu yangu nimeipokea vizuri na maandalizi wamejiandaa vizuri kabisa. Kwa mchezo wa leo mimi naona tunachukua ushindi kabisa bila upingamizi kabisa. Ushindi mnono tena sio chini ya goli 3.
Naitwa Beatrice aka Tracy Mama Mbeya Movie. Yaani leo hapa tuko kuhakikisha watu tunatoka tuna furaha zote. Na tunashukuru Mungu, upande wetu wa serikali iko vizuri. Tumetumia barakoa, unapoingia mlangoni unanawa maji yako safi, unaingia ndani. Yaani leo ushindi lazima, lazima tutoke na vitu hapa. Hii ndio Simba.